Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kocha mpya wa klabu ya Simba Pablo Franco kutoka nchini Uhispania tayari ameanza kazi rasmi tangu siku ya jana kwa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo unaofuata ambao utachezwa dhidi ya Ruvu Shooting huko mkoani Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba siku ya tarehe 19 Novemba. Sasa kitu ambacho kimewafurahisha wengi ni kutokana na aina ya mazoezi ambayo kocha huyo amekuwa akiyatoa, yani tangu siku ya jana na hii leo. Ni mazoezi ambayo ni magumu kweli kweli, lakini pia kuna mengine ambayo ni rahisi zaidi. Sasa kwa upande wa kocha Pablo Franco, siku ya jana alianza kazi ndani ya klabu ya Simba, lakini aliwafanyisha wachezaji hao mazoezi tofauti tofauti ambayo tunakwenda kuyaangazia hapa. Kwa upande wake yeye, je, alifanya nini? Pablo Franco aliingia jana, lakini pia kwanza, jambo la kwanza aliloanza ni kuwakimbiza wachezaji kwa kasi zaidi. Aliwakimbiza dakika 30, lakini pia baada ya hapo akawapa mazoezi ambayo yanawafanya miili yao ipoe zaidi, kama ambavyo unajua kunyoosha, yani kila sehemu ya mwili. Ndivyo ambavyo walianza kinamna hiyo, wakafanya dakika kadhaa. Baadaye kocha huyo kitendo ambacho kilifuata ni kuwalazimisha watu wapige pasi za mbali, yani washambuliaji wawili wanakaa mbele, alafu midfield yani namba 6 anakaa mbali zaidi, yani Swamad alikaa mbali zaidi, lakini pia washambuliaji wanakaa golini, yani Ibrahim Ajibu alikuwa yupo mbele, Meddie Kagere alikuwa yuko mbele. Kwa hiyo wanajifunza kupiga mipira mirefu zaidi, alafu wanafunga goli la kichwa huko golini akiwa yupo golikipa. Lakini pia ni mazoezi ambayo yanawasaidia zaidi kushambulia kama ambavyo wanafanya counter attack. Lakini pia kwa upande wa Pablo Franco akuishia hapo, akaanza kuwapigisha faulo, kwa sababu mara nyingi klabu ya Simba imeonekana ikiwa inachezewa faulo mara nyingi. Sasa kwenye faulo ambazo wamekuwa wakizipata Simba zimekuwa hazitumiki vizuri. Sasa siku ya jana alitumia zaidi ya dakika 30 kupiga mipira hiyo, huku baadhi ya faulo zikiwa zinafungwa, zingine zikiwa hazifungwi, lakini yeye alichokuwa anakitaka ni kuona faulo hizo zinafungwa, lakini baadaye akawapa mpira wapige pasi za haraka haraka. Hayo ni mambo ambayo alikuwa anayafanya kocha huyo Pablo Franco, na anaonekana kwamba anavutiwa zaidi na soka la pasi za haraka haraka, huku mkiwa mnalifuata goli la mpinzani, na ndicho ambacho Simba walikuwa wanakifanya. Kwa upande wako, kwa aina ya mazoezi ambayo ameanza kuyatoa kocha Pablo Franco, je, Simba watafika pale ambapo wanapahitaji? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.